Na kwenye taarifa inayoangazia masuala ya afya, kwa kile kinachoonekana kama hatua ya kuboresha vipimo vya virusi vya HIV nchini Kenya inapania kuzindua rasmi mfumo wa vipimo vya ngazi tatu unaojulikana kama 3 kwa kimombo mwezi Julai mwaka huu. Wataalamu wanasema kwamba mfumo huo utapiga jeki vita dhidi ya virusi hivyo humu nchini. Mwanahabari wetu wa masuala ya afya Gloria Milimu na taarifa hiyo kwa kina.
Vipimo vya HIV ni mojawapo ya nguzo kuu za utoaji wa huduma za matibabu na kinga dhidi ya HIV kote duniani. Kenya ni mojawapo ya mataifa ambayo sasa yamekumbatia mapendekezo ya mfumo mpya wa vipimo vya HIV na Shirika la Afya Duniani WHO unaopendekeza matumizi ya vipimo vya ngazi tatu, yani 3 test kwa kimombo. Mfumo huu unachukua nafasi ya mfumo uliopo kwa sasa ambao ni ngazi mbili au ukipenda two test kwa kimombo.
The recent evidence shows that using that two-test based algorithm has a limitation at population level, where there could be some cases that are not correctly classified for appropriate intervention.
Ni mabadiliko ambayo mataifa kama vile Kenya yanalenga kutumia ili kusaidia kuafikia malengo ya 95 95 95 ambayo yanalenga kuhakikisha usawa wa vipimo na hata kushughulikia gharama yake kabla ya mwaka wa 2025.
The new three-test algorithm therefore increases our opportunity of correctly classifying somebody at the point of service within a shorter time with accurate results and linking them to the correct treatment.
Kwa mujibu ya wataalamu, mfumo huu unajumuisha matumizi ya vipimo kadhaa ambavyo hufanyika kwa mpangilio maalum. Kipimo cha kwanza kinajulikana kama TrinScreen ambacho hutumika kufanya vipimo kwa mtu yeyote aliyezidisha miezi 18. Kipimo cha pili ni kile kinachofahamika kama Standard Q, kitatumika kutekeleza vipimo miongoni mwa kina mama wajawazito wanaofika kliniki kwa mara ya kwanza. Kipimo hicho pia kitatumika kubaini hali ya wapendwa wao ambao wameandamana nao kliniki. Vipimo vingine vinajulikana kama One Step na Fast Response ambavyo ni vipimo vitakavyotumika kuthibitisha matokeo ya kipimo cha kwanza na vilevile vipimo vya TrinScreen na Standard Q mtawalia.
This client was positive with our first test, which is TrinScreen. So we subjected that client to our second test, which is One Step. And as you can see, there are two lines, which means control line is, as indicated, the same to our test line. So therefore, this client has been confirmed with our second test as positive. Any line, even if it is faint, that is a positive client.
Serikali inapania kuanza rasmi mpango huo mwezi Julai, huku utekelezwaji wake ukitarajiwa kufanyika katika kipindi cha awamu tano. Uzinduzi wa awamu ya kwanza ya mpango huo unatarajiwa kutekelezwa katika kaunti za Wajir, Garissa, Mandera, Marsabit, Isiolo, Lamu na Tana River. Kadhalika, awamu ya pili ya uzinduzi huo utajumuisha kaunti za Pokot Magharibi, Embu, Laikipia, Kiambu, Bungoma, Meru, Murang'a, Bomet na Kirinyaga. Watakaofuata baada ya kaunti hizo kuanza matumizi ya mfumo huo mpya ni kaunti za Kilifi, Makueni, Nandi, Narok, Kwale, Nyeri, Machakos, Turkana na Kericho. Kadhalika, awamu ya nne inayojumuisha kaunti za Taita Taveta, Kitui, Nakuru, Trans Nzoia, Nairobi, Kajiado, Kakamega na Uasin Gishu. Kaunti za mwisho kutekeleza mfumo huo mpya kulingana na Wizara ya Afya zitajumuisha Vihiga, Samburu, Kisii, Mombasa, Busia, Migori, Siaya, Kisumu na Homa Bay.
PEPFAR supports 40 counties, but not the ASAL counties. But the Global Fund grant that ends 30th June supports the ASAL counties. So in order to optimize and support the ASAL counties, we prioritize them as the beginning.
Kulingana na takwimu ya shirika la kudhibiti ukimwi na magonjwa ya zinaa nchini NASCOP, ni kwamba asilimia ya maambukizi ya HIV nchini ni 3.7. Kati ya watu milioni 1.4 ambao wanaishi na HIV, milioni 1.3 kati yao wanasemekana kupokea matibabu.
Hata hivyo, kama mojawapo ya njia za kuimarisha vita dhidi ya HIV, wataalamu wanapendekeza utafiti unaolenga kudhibiti maambukizi mapya nchini.
When you are infected with HIV, you are infected for life, and you are going to be on treatment for life. When we find an effective and affordable HIV vaccine, you may only need 1 or 2 doses and you are totally immune. Exposure will mean you don't get what? Infected. So a vaccine will actually be a very cost-effective tool in management of HIV and AIDS.
Vilevile, wanasema kwamba utafiti unaoendelea ulimwenguni ili kuimarisha matumizi ya dawa za kukabiliana na makali ya HIV utasaidia kuwaondolea wanaoishi na ugonjwa huo mzigo wa kumeza dawa na kusaidia matumizi yake ipasavyo. Gloria Milimu, KTN News.
Bado tukiangazia masuala ya afya ni kwamba wataalam wa afya ya akili wamehimiza ukaguzi wa mara kwa mara, utoaji wa ushauri nasaha pamoja na hamasa kwa wahudumu.